Nĩ wega nĩ gũka gũkũ gwitũ gũcera kĩrĩa mũtũreheire mũtũnengererie. Thengiũ, rathimwoi. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hamjambo? Njuge nĩngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ na nimefurahi kwa ajili ya ushuhuda ambaye umetolewa siku ya leo na ninashukuru Bwana sana. Mama Rose, wewe ni mtu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na ninajua kuna watu wengi sana utafuta pale uwalete hapa. In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niseme nimefurahi sana kufika mahala hapa siku ya leo, maana ninajua huu ni mkono wa Bwana ambaye umegharimika tuwe mahala hapa. Na ninashukuru Bwana maana tumekuja hapa tukiwa tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Bwana nikiona nyuso zenu, hata Kagai nikimuona hapa nashukuru tu Bwana. Maana najua Kagai umekaa sana bila kuenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unioni ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikimuona katika nyumba ya Bwana ninashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na ni vizuri tu kama vile Baba Kevin amesema, vile ungetaka kufanyiwa hata wewe uwe ukifanya vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ninashukuru Bwana nikiona injili inaendelea. Sasa tumevuka mto ile inaitwa Mukuri. Tumevuka pale, tumeenda Subego na inajua katika jina la Bwana kuna kanisa itafunguka mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri wakati neno la Bwana linaendelea linaenea kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya hayo. Siku ya leo tumeshukuru Bwana maana ni siku ya meza ya Bwana. Kwa hivyo singetaka kukaa hapa sana, ningetaka tu tusimame tuweze kumkaribisha Reverend atuletee neno na baadaye tupokee mwili wa Bwana. Na ni vizuri wakati Reverend atakuwa akiendelea kuhubiri, uwe ukiendelea kujiandaa kwa moyo wako kupokea mwili wa Bwana na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ni vizuri kujiandaa. Naomba tu tuchukue mikono yetu tumchapie makofi moja, alafu tuketi. 1 2 3. Karibu.
Asante.
Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Acha tubariki sadaka zetu. Baba Mfalme, tunashukuru sana siku hii ya leo. Umetuwezesha kufika hapa na umetupatia nafasi nzuri ya kuleta sadaka zetu kwako. Natakasa sadaka hizi zote katika jina la Yesu. Ubariki kila mmoja ambaye amejitolea na kujitoa. Ukawabariki katika mashamba, katika mahali kila mtu ameajiriwa na kufanya kazi, katika boma zao wao wenyewe. Uwabariki katika mifugo Bwana, uwabariki katika upande wa biashara, ubariki watoto upande wa masomo, ubariki wale wanangojea kupata vibarua na kazi. Bwana, milango hiyo yote ikafunguliwe, na zaidi ya yote Bwana ukapatie afya nzuri na amani moyoni, katika jina la Yesu. Yeyote ametoa sadaka yake kama dhabihu, ewe Mungu onaye kwa siri ipokee na ukamjibu maombi yake. Wale walio na machozi kwa wafute, na wale Bwana wamefuata na kuandamwa na adui, ukaweke mlango na ukuta mkubwa katikati yao na adui, wasipatikane, lakini wapate amani. Katika jina la Yesu tutabariki sadaka zetu. Nashukuru sana kwa sababu ya kila mmoja wenu, na kwa vile mmekuwa watu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni watu wazuri. Ambia mwenzako wewe ni mzuri. Mwere tiga newe gĩtingĩthomeka. Mwathani arogocwo. Mimi nashukuru Bwana sana kwa sababu ya nyinyi wote na vile mlienda kufika Subego. Mbarikiwe sana. Sasa mmeanza kutangaza injili vizuri. Ni mbali kutoka hapa.
Ng'ambo ile.
Ng'ambo ile. Na mje huko kule ni 61 tunauaja. 61 tunauaja huko wa kanisa, lakini haijajengwa. Sijui kama ni mbali na Subego ama anaweza fika Subego.
Ukivuka tu kwa hii shamba ni hiyo, Subego ni hiyo.
Oh, okay. Kwa hivyo siku ile tutaweka mikutano huko, ni Mungu anajua siku gani. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru pia sana wazee kukuja. Mbarikiwe sana. Hii nyumba iko na moto. Hii nyumba ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hawezi ogopa.
Wazee wakiwa na kijana wetu hapa na wengine watakuja. Mbarikiwe sana. Tumekuwa na wiki nzuri ya kufanya crusade huko baada ya Garengiro. Tumekuwa huko tangu Monday, tuliweza kumalizia jana, na Mwangi alitutembelea siku moja, na tulipatwa na matatizo mengi chungu nzima, lakini katikati ya mambo hayo yote mazito tulimwona Bwana.
Amen.
Praise God. Tulifika siku ya kwanza, hatukuwa na mashini mzuri nyingi, lakini nilikuwa nimebeba zangu. Naye pastor alikuwa ameomba ingine mixer kubwa. Kuweka yangu haikuongea, ikachomeka. Tukaweka yake. Yake naye ikachomeka hata kabla hatujahubiri. Tukaweka ya tatu ikaongea, tukaweka box speakers. Ikaongea, ikaongea, nikiwa katikati na hubiri, nayo ikachomeka sana. Ikachoma kitu ya gharama kubwa sana, na ni za kuomba. Si zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo siku ya leo ilitajiwa wahubiri nazo. Tukasema wacha tuhubiri na mdomo. Tukahubiri na mdomo tukamaliza. Lakini Mungu akakuja na njia kipekee. Mahali pa kulala, pastor alikuwa anatarajia tulale kwa nyumba ambayo haikuwa imemalizwa kujengwa, lakini mwenye alikuwa amekuja kufanya finishing akamwambia, kwani ni watu wangapi wanakuja kulala hapa? Akamwambia jinsi tulivyo. Huyo mzee ni wa dini nyingine, akatualika kwake. Tukaenda kulala huko. Ni kulikuwa kuzuri. Hata sijui ni wa makanisa gani hawa watu. Lakini bibi yake alikuwa na katoto kadogo kama Kanyabura pale, na hangeweza kutupikia tukiwa wanaume wengi. Lakini wamama wa dini zingine hapo neighbor wametupikia hiyo wiki mzima. Mama mmoja alikuwa anatoka huko karibu saa 5 usiku. Sababu tunamaliza usiku, tunapanda mpaka kwao. Tukaona mkono wa Bwana. Siku ya pili tukapatiwa kama tukatengenezesha mashini moja, mixer moja ikawa sawa. Tukakuja tukaweka box zetu tuhubiri. Tukihubiri box tatu zikachomeka. Tukatwaga injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ka box mnaona hapa kadogo. Sasa tukaamini tu Mungu pamoja nasi. Siku ya tatu hizo zote tukapeleka kwa fundi. Kukatokea mzee mmoja, sijui ni wa kanisa gani, lakini alikuja na tuktuk na machini zimejaa, akaweka hapo. Akasema hubiri na hizi, mmesumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukahubiri na hizo, tukahubiri na akachukua hizi zingine zote, akasema atatengeneza. Tulipe hiyo gharama kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tuliweza kurudisha hizo machini zote kwa wenyewe zikiwa safi. Na watu wameokoka katikati ya hiyo mashida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi najua ni maombi yenu na wengine, na ilikuwa ni vita kubwa pale, lakini Mungu ameshindana. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Bwana, hiyo kanisa itaenda vizuri na tutaendelea tu kuwaombea. Ukiwa mahali popote, hata mimi huwa mkiniombea. Si Paulo alisema mtuombee. Pastor lazima tunaombewa. Angalau tupate hiyo kibali na tupate kupewa neema ya kunena. Praise God. Na pia kuvumilia matatizo kama hayo. Pia siku ya nne gari yangu ikakataa kuguruma. Na tunaenda kutoka tuende nyumbani, gari inazimia hapo hapo. Nikauliza pastor, hii ni nini? Nikagurumisha tena, gari haigurumi. Mara ya tatu ndio ikaguruma, tukaenda. Tukienda kusaidia ku off-road machini za huyu mzee kwake. Nikigurumisha tena inakataa. Asubuhi tukienda morning devotion, gari inakataa. Na haijakataa tangu nitoke hapo jana. Sasa iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulifanya anointing sana huko, ni kwa sababu ni mahali kulikuwa na ngome zimeinuliwa sana za uganga. Lakini Mungu ni mwema. Sema amen.
Amen.
Na ni vizuri injili iendelee. Nafikiri injili haijasonga sana. Bado kuna watu hawajaamini nguvu ya Mungu. Wangali wanategemea nguvu zao. Lakini Mungu wetu anapigana. Praise God. Na ni vizuri tuombee watu na tuombee maeneo mengi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na pia mkiomba tuombeeni hata sisi tunaohubiri. Tupate hiyo kibali ya kwenda huko. Kulikuwa na baridi tena sana usiku. Sijaipata baridi kama hiyo. Too cold at night.
Lakini Mungu, hakuna mtu alitoka na homa. Tena hatukuwa na waibaji. Tukatumiwa vijana wawili. Mmoja Jesus Winner, mwingine kutoka CFF Naivasha, mchezaji wa keyboard. Akakuja akawa na sisi. Akasema hapa Reverend Wang'ombe ni rafiki wetu, hatutoki hapa. Tukalala na wao huko. Wameiba vizuri mpaka siku moja tukatangaza tukasema msione hii kanisa kama ni ya wanaume tu, tuna bibi zetu tunawashika. Sababu kigosho ni wanaume, kuhubiri wanaume, ushuhuda wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mwangi aliona hiyo maneno, lakini Mungu ni mwema. Praise God. Sasa leo nataka kuongea kidogo sababu kuna joto sana. Mnaigua niko hiyo hita mono. Najua nikiongea maneno mengi mtalala tu. Lakini nashukuru sana kwa ajili ya dada wetu. Kuna kitu amesema ya maana, na hiyo maneno nitaongelelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue katika Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza. Bible inasema hivi. John chapter 13 from verse number 1. Bible inasema, na rĩrĩ, gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesũ nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ Ithe witũ. Na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa maarĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro. Inasema hivi ya kwamba Pasaka, kabla ya siku ya Pasaka kufika, Yesu alikuja, alijua ya kwamba saa yake imefika, atayatoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu. Aliwapenda upeo. Kiswahili kimeweka jina mzuri, amewapenda upeo, yaani waliwapenda tu sana. Yesu wakati siku zake za kwenda mbinguni, upendo wake ni kama ulikolea, ukawa mwingi tu sana. Praise God. Ule upendo ambao nitaongea hapa ni ule upendo ambao hata Kristo mwenyewe anatarajia tuwe naye kanisani. Upendo ambao umekolea, hiyo wendo ukurĩrĩire wega, ukanyita wega. Praise Jesus. Akasema hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha mtia Yuda mwana wa Simioni Iskariote moyo wa kumsaliti. Nataka mshike hiyo verse. Bible inasema hapa Yesu amependa watu wake wote na upendo wa upeo, upendo mkubwa tu sana. Amewapenda mpaka mwisho. Hata kusema na kupenda mwaka huu, next year tuko pamoja, ni kuwapenda mpaka mwisho. Naye shetani alipoona wamependwa, akaandama mmoja wao Judas, akamtia. Unaona kutia? Kutia ni kusema hii ni mfuko. Si mnaona hii ni mfuko? Iko empty. Nikiona kuna nafasi hapa na niko na kitu naweza tia, si nitatia tu. Shetani alichukua roho, akaona roho ya Yudasi iko empty, hakuna kitu, akachukua kitu akaweka. Aliweka roho ingine hapo ya usaliti. Na ndiposa Bible inasema kadi ya kulinda, katikati ya mambo yote ya kulinda ni vyema kulinda roho. Roho ya mtu ikiwa empty, shetani ako tayari kuweka kitu. Roho yako ikiwa kama haina kitu, shetani anaangalia pia ni roho gani iko na nafasi aweke kitu. Angalia nani alikuwa anatafuta katikati ya hao watu, ni waliopendwa, waliokuwa na Yesu pamoja. Aliwapenda Yesu, lakini hata yeye shetani aliangalia katikati yao akamweka roho ya usaliti. Mwathani arogocwo. Na ndiposa wale wamesikia wameanza kuwa na mzigo wa kuintercede kwa hii kanisa. Kama unasikia uko na ile hiyo mzigo ya kuombea hii kanisa, kwa sana sana kama hata ukilala unaota na hii kanisa, unaota na hii nyumba tunajenga, ujue ni mzigo unapewa wa maombezi. Ukiomba, ombea roho zetu, Mungu azijaze na roho wake na atupatie moyo wake. Shetani asipate mmoja wetu akamweke roho ya usaliti. Praise Jesus. Bible inaendelea kusema Yesu hali alikuja ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na kuwa alitoka kwa Mungu naye atakwenda kwa Mungu. Na Yesu alikuwa anajua mimi hata kama kuna kitu shetani ameweka kwa huyu ndugu wetu na huyu mfuasi wangu, najua mambo yote nishapewa. Praise God. Na sisi tujuage mambo yote tuko naye. Na nikio Jesu oigaga atiriri, Usiwahi taabika moyoni kama wamwamini Mungu. Baba Kevin, kila kitu Mungu ametupatia, isipokuwa shetani anatuletea mawazo ya kujisumbua. Wakati hauna pesa unasumbuka, wakati tupo hakuna kitu unasumbuka, jua ikiwaka unasumbuka. Lakini ni vizuri kukumbuka, ikifika ni wakati wa kukosa, wakati uko chini, wakati wa mahitaji, uwe ukijua uliye naye Yesu ako na kila kitu. Mstari wa 4 anasema aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokifunga. Praise Jesus. Amen. Wakati wakiwa hapo kwa chakula ya jioni, sapa, Yesu mwenyewe akatoa nguo yake ya juu akajifunga kiunoni, akaweka maji kwa karai, akaanza kuosha wanafunzi wake wote 12 miguu. Nataka niwalete picha mtu mmoja hapa, Judas aliyekuwa amewekwa roho ya nini? Ya usaliti. Ako katikati hawa watu 12. Lakini Yesu ameanza kuwaosha miguu moja kwa moja. Hata huyu Iskariote alioshwa. Baba ni arogosha. Nataka ujiweke katika viatu vya Yesu. Unajua atakayekusaliti ni Mama Macharia na ako hapa, na unataka kufanya kitendo cha upendo, utamfanyia. Praise God. Hakumuruka, hapana. Alimuosha miguu na akijua ile roho ako naye, huyu ndiye ananisaliti, na akamuosha miguu. Praise God. Amen. Na hapo ndiko niko. Huyu mama amesema alipookoka bado alikuwa anatafuna tubako, bado alikuwa anatafuna kiraiko, na akasema hatajifisha, sababu akijifisha kwa watu Mungu anaona. Praise God. Siku ingine Bwana mmoja alisema hivi, ukiona mtu ameokoka na ameendelea kufutafuta kitu, usimulaumu mara moja. Hii mambo ni pole pole, ni pole pole. Praise God. Kuna mlevi anaweza okoka na acha hiyo pombe mara moja. Kuna mwingine anaweza okoka hiyo pombe kutoka kwa mwili atakunya kunya mwezi, lakini ako bado katika safari ya imani na atasonga. Praise God. Tunaweza kupata mtu mmoja wetu hapa alemewe na hii safari, Bwana Macharia, sababu hii safari si rahisi. Kuna matatizo mengi, kuna mabonde, kuna milima, kuna jua, kuna giza. Mmoja wetu akilemewa, tusikose kumuosha miguu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunajua kuna dada ama ndugu wetu ako na udhaifu, tumuoshe. Kuosha miguu ni nini? Ni kutoa uchafu. Na kama kuna sehemu mbaya kuosha mtu ni miguu. Kwanza sisi watu wakubwa. Sasa nikiwaambia tutoe viatu hapa, Roho amesema tutoe viatu. Labda tuibishe ile ibu ya kusema bendera yake Yesu, na tupeperushe vitambaa angalau hewa iwe sawa sawa. Miguu ingine yetu inanuka tu sana. Mimi yangu ilikuwa shida. Singetaka kutoa viatu. Tulienda siku moja kutembea kwa mtu, tumekaribishwa. Lakini hii nyumba imesementiwa, imewekwa red oxide, sijui kama ilikuwa imewekwa na sabuni, ina shine, na kulikuwa na kama nyunyu manyunyu nje. Sasa lazima tutoe viatu. Ndaihuria ngiuga niĩ ndiraigua kwenda kũrũgama nja haha. Nikasema nataka kusimama tu hapa nje sababu sitaki kutoa viatu. Number 1, nilikuwa najua nanuka mguu. Number 2, socks yangu ilikuwa imeisha chini. Wakanisukuma, wakanisukuma, hapana, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani. Unajua nilifanya nini mara mwisho? Nilitoa viatu pamoja na socks. Nikaweka hapo ndani, nikaingia mguu tu. Lakini nilikuwa na shida. Naona hapa sasa nilikaa, nijaribu kukaa sana hii miguu mpaka najiexcuse, sitaki kukaa sana, niko na mahali naenda. Karibu danganyane. Lakini Yesu aliinama akaosha watu. Praise God. Nakumbuka siku moja nikiwa kijana mdogo, ile village yetu kulikuwa na wamama walikuwa wananingojea mahali kutoka shule. Nilijulikana kwetu tulikuwa tunaumwa na ile inaitwa jiggers. Unasijua? Ndutu cietagwo atĩa na Gĩthweri? Ndiũĩ. Lakini hizo vitu. Kuna wamama walikuwa wazee sana.
Kuinama kujitoa ni shida. Sasa walikuwa najua kenywa hitukira haha ndangĩtutiga na ngagi. No arĩtũruta. Mimi nilikuwa nawatoa, lakini miguu yao inanuka. Nilikuwa nawasafisha na maji, lakini inaweza kuwa aibu. Lakini Yesu hakuona aibu. Alisafisha hawa watu miguu. Mbona hakuchagua mikono? Alichagua mahali mtu anajua hapa kuna ni pabaya. Kumbe hata tukiangalia watu wengine, tusiangalie tu kila kitu, hata ile unaona ni baya, hata hiyo vile huyu mama amesema, shikilieni mtu wenu. Si wakati wa kutoana nguo. Praise Jesus. Ni wakati wa kufunika. Judas alifunikwa na Yesu. Hebu niambie, ni kama mtu Petro, Yesu angepoint aseme huyu ndiye atanisaliti, Judas ndangĩararire muoyo, sababu Petro alikuwa ni mziroti, ni mtu wa kufanya rescue, angemua mara moja. Si mnajua vile alirukia askari moja, wale walikuwa wamekuja usiku, within no time alikuwa amemkata sikio. Bifridi yake ya guoko, ile speed alikuwa naye ya mkono, hata sasa iwe nikikwambia nikukata sikio, it will take out of time, sababu kichwa na jicho ziko karibu sana, inahepa sana, lakini ile speed yake ilikuwa imeshinda ile ya kuvushia. Aliweka chini mara moja. Kitabu akuje hapo alikuwa achakata mtu. Na kama angejua ni Judas alikuwa atamsaliti Yesu, na alikuwa anamwambia mimi mahali utakuwa naweza kufa na wewe, na mahali utaenda tutakuwa na wewe, alafu ajue adui ni huyu. Ona inyuĩ mũthĩ mũngĩmenya mũndũ ũrĩ ndĩa ĩ haha rĩ, ndĩrona mbote tangĩtĩkĩrio gĩkanitha sana. Praise God. Lakini Yesu alimfuni hata akiosha wengine hakumuosha ati aonekane hapo amepitia pitia. Kama alichukuaga 10 minutes kwa kila mtu, hata huyo 10 minutes. Tusiwe na ubaguzi.
Amen.
Praise God. Tupende watu wa hata kama uko na udhaifu gani, tukupende, sababu huo upendo tutakupatia unaweza kukubadilisha. Praise Jesus. Akaosha miguu wote. Mwathani arogocwo. Na hivyo ndivyo hata na mimi naomba tunapoendelea na hii safari, mnajua kunuka ni mtu akiwa amechoka. Ukitembea safari mrefu utoe jasho sana, sitatoa harufu ingine. Kuchoka kutatufanya tunuke. Mjue tukianza hii mjengo hapa, hapa si kupumzika. Praise God. Ni kasi, ni jasho, tunaweza nuka. Tukinuka tusiseme na ndio nukire muno hehera. Hapana, wacha tuchukue maji tuoshe mtu. Praise God. Sijui kama ushatembea najua kama hii, utembee utembee upate maji very cold, uweke miguu ndani, unasikia vizuri, uiguaga tawakinya kundu kungi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaponiosha na maji hiyo hiyo baridi, unanipatia morale ya kusonga mbele na nasikia kupendeka. Mwathani arogocwo. Na hata vile nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kuna watu wamekuja kuchika huyu mama. Askari amekuja, wameingia kwa nyumba na mimi nimelala kiti hivi. Wakasema tumekujia huyu. Nikauliza huyu bebeni. Aliyekuwa ameletana akasema hapana, si tutabeba ni huyu. Sasa akasema mimi. Nikaambia mimi ndio. Kwanza siwezi amka hapa, ni bebeni. Askari akasema hapana, hatuendagi hivyo, hiyo maneno hapana. Huyu bibi amefuta huyu kasi na huyu alikuwa ameomba ruhusa. Nikamwambia bibi yangu hawezi fanya hivi. Hata kuvutana hajawezi futa mtu. Labda alijifuta akaenda. Enda umuulize alienda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona askari akaenda akawasha wawili kwa nyumba. Kauliza mnafanya nini hapa? Askari ameenda, simufuate. Praise God. Singetaka kusikia ama kuanza kukesi na bibi yangu na watu wengine na askari. Kuna haja kweli? Ni wakati wa kufunika. Mwathani arogocwo. Yesu alifanya nini alipokuwa anashikwa? Aliambia ni mimi mnahitaji, hawa wengine waashirieni wae. Ni wakati wa kufunikana. Praise God. Na tujue kila mtu anaweza nu. Siku moja pastor wangu aliniambia, ukiota uone mtu anafuta sigara, Na ameokoka kwa ndoto, umuombee. Ni kumaanisha amechoka, anatoa harufu mbaya. Asaidiwe, umwambie Mungu mtolee mizigo. Praise God. Nilikuwa nimeota na chairman wa kanisa yetu alikuwa anafanya kazi mingi huko Emeredio kujenga, lakini nikaota usiku anafuta sigara moshi. Nikaenda akaambia pastor, ai, so and so naona hivi. Akaniambia acha tushikane mikono tumuombee. Hii kazi anafanya ni ngumu sana. Maybe anaongea vibaya. Sababu ukiona kwanza mtu ukiwa ni mfanyikazi, uone mwingine analegea. Ai, kuna mtu anasikia hapa, kono katika kega utawira kana wehere. Najua hiyo hasa unaweza kufanya mtu hivi asikie hapo ametikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaosha miguu, na alipowaosha akasema hivi. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro. Huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akamjibu akamwambia, nifanyalo wewe haujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Petro akamwambia, basi si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa pia. Petro akamwambia, mimi huwezi niosha miguu. Aliona yeye ni mkubwa tu sana, akaona hastahili kuosha miguu na ye. Hata sisi wakati tutakuwa tukikoroga, uone na beba wheelbarrow, usiniambie weka chini. Hapana, tufanye kazi sisi wote. Sababu Yesu aliwaambia, alikuwa anafunza hali ya kunyenyekea. Praise God. Naye Petro akamwambia, usinioshe miguu tu, mpaka mikono osha na kichwa pia unioshe. Praise God. Ni kutaka litaka kupatiwa hiyo service kikamilifu. Praise God. Na hiyo kupenda si baya. Bible inasema hivi, Simioni Petro akamwambia Bwana, Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kuwatawaza miguu, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Akasema lakini si, alikuwa analifaa nani? Judas. Lakini alikuwa anapatia picha gani? Ninajua mmeosha nyote, lakini si nyote wasa. Kuna mmoja, lakini hakuambia ni nani. Praise God. Angalia vile Yesu anafunika huyu Iskarioti. Alikuwa hataki aone aibu mbele ya watume wengine. Alikuwa anamlinda asipatwe na hatari, sababu hawa walikuwa wamempenda Yesu sana. Na kama aliona Yesu amefanya miujiza, amefanya mambo mengi, na huyu ndiye anamsaliti auawe, afadhali aondoke mbele. Mwathani arogocwo. Lakini hata kama hakuuawa, si alijiua. Mwathani arogocwo. Ni kuga alipewa time ya kubadilika, lakini hakubadilika. Na ndigagwo ngoro ĩrĩ na Judas yahanaga atĩa. Uwe hapa unajua unamsaliti, akuoshe miguu, aseme si nyote wasafi, na unajua tu. Aendelee pia aseme anayenisaliti yuko pamoja na bado hawezi badilika. Hiyo roho ni ngumu sana. Ingĩhoya ngoro ta ĩyo ũngĩkorwo yaku nĩ iguaga ndĩkwenda kũgarũrũka rĩ, wĩre Ngai njenjeria. Mwathani arogocwo. Petro, Bible inaendelea kusema hivi. Kwa maana alijua yeye atakayemsaliti, ndio maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawaza miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo ilivyo. Basi ilikuwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kuwatawaza miguu nyinyi kwa nyinyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ila kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anawaambia, nimewapatia mfano mzuri, nimewapatia mfano ya kwamba alikuwa anawaambia, ukitaka kuheshimiwa, kwanza heshimu watu wengi, na hakuna mtu mkubwa kuliko mwingine. Kama unataka kuwa mkubwa, kuwa mdogo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kunyenyekea na kupenda watu wote. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako mwambie nitakuwa nikikuosha miguu.
Hata ikinuka usiwe na wasiwasi. Nitakupenda siku zote katika jina la Yesu. Amen. Tuinamishe nyuso zetu tupate kumwabudu Bwana. Mwambie Bwana, nisaidie kupenda watu wote, hata wale wamekuwa kinuka katika maisha yangu, wale wameniinukia, wale wamenidharau, wale wamenikejeli, wale hawanipendi, na kuomba ewe mfalme mwema upate kunisaidia niwapende wote, kama vile Yesu ulivyomfunika Judas Iskariota ukamsafisha miguu katikati ya wengine. Haukuweza kumfichua, haukunena, haukuwataka ajulikane na wengine, ulitazamia tu kama anaweza badilika. Naomba hata nami nikabadilike, nisiwe na moyo mgumu, niwe na moyo mwepesi katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nisaidie. Umenitoa mbali, niondolee kila aina ya dhambi, niondolee mambo yote ambayo si mazuri, nikaishi kwako siku zote, nawe uwe nami siku zote katika jina la Yesu. Naomba upendo wako uwe juu yangu. Naomba Bwana roho yangu isiwe empty, isiwe bila kitu, shetani asipate nafasi ya kuweka kitu kibaya ndani yangu, isiwe kama Yudasi, haikuwa na kitu, shetani akaona nafasi ya kuweka kitu baya. Naomba Bwana nijaze na roho wako, roho wangu niweze kukutumikia na nipate kumshinda mwovu shetani katika jina la Yesu. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu twasema ni asanti. Tunakuomba siku hii ya leo tupate kusafisha mtu na mwingine, tupate Bwana kufunikana uchi wetu, tupate Bwana kutia roho zetu mambo mazuri, imani na utakatifu. Na shetani anapotutafuta roho zetu hatapata nafasi ya kuweka kitu chochote katika jina la Yesu. Tunajua tuna kazi ngumu iliyo mbele yetu, lakini Bwana ni rahisi sababu yu pamoja nasi. Tunaomba ukabariki kila mzee hapa, ukabariki kila mama, kila mwanarika, kila mtoto. Kazi hii Bwana utusaidie kuifanya kwa utukufu wa jina lako. Nawe Bwana uinuliwe na upokee heshima na sifa zote, ni kwa sababu hii kazi ni yako. Tunakuomba uwe nasi, utupe nguvu Bwana, utupe mali ya kufanya hii kazi katika jina la Yesu. Tunapoenda Baba kuchukua mkate na mwili wako Kristo, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunakuomba Baba ututakase, utuondolee dhambi na makosa Bwana, mashitaka yote ambayo tumeshitakiwa ukatuondolee kwako mbinguni. Katika jina la Baba na la Mwana tumeomba na tumeshukuru. Amen. Barikiwe katika jina la Yesu. Rĩu mũini rĩ,